Kama naibu katibu mkuu anayeshughulikia miundombinu ambayo iko barabara, lakini pia tunaangalia ubora wa majengo ya serikali, majengo ya afya pamoja na shule. Leo nimetembelea katika wilaya ya Rufiji kuja kuangalia miundombinu inayoendelea. Pamoja na sehemu nyingine nimeanza kutembelea kule Utete ambako kuna barabara inayojengwa kwa kiwango cha lami eneo la mjini pale Utete, lakini inatumia teknolojia ambayo tunaita Eco Roads, ambayo hiyo teknolojia inasaidia kuboresha udongo ulioko pale na kuwa imara zaidi. Tumetembelea pale na tumeona kwamba ujenzi unaendelea vizuri na tumeangalia quality inayokwenda inaenda vizuri. Ule mradi unataka ukamilike mwezi wa 8 na tumesisitiza ni barabara ya lami. Tumesisitiza kwamba wajenge kwa kukamilisha mwezi huo wa 8 na kwa viwango ambavyo ni bora, na tumejaribu kuangalia pale ubora kwa namna ambayo sio rasmi sana, lakini tumeona physically hali ni nzuri. Tumetembelea barabara nyingine ya kilomita 32 maeneo ya kule kule Utete ambayo yenyewe inajengwa nayo kwa kutumia hiyo hiyo teknoloji Ecozymes au tunasema Eco Roads, ambayo unachanganya udongo ulioko pale pamoja na hiyo chemical, lakini barabara inakuwa ni imara kiasi kwamba itakaa miaka kadhaa bila kuharibika na bila kutoa vumbi, udongo unakuwa umeshikana vizuri. Ile kazi bado inaendelea, bado wameanza tu kusafisha. Kwa hiyo tulichosisitiziana ni kuhakikisha kwamba wanakamilisha kwa wakati, mitambo iletwe. Mkandarasi yule bahati mbaya mitambo bado haijafika sababu ilikuwa ya mvua, lakini mitambo ameshatuambia iko njiani na tumemsisitiza kwamba ahakikishe kwamba anakamilisha kwa wakati. Na hiyo tulikuwa pamoja na TARURA, tumewasisitizia kwamba hizo kazi zifanyike kwa wakati kama ambavyo ilikuwa imepangwa, mitambo ifike, wafanye kazi usiku na mchana, na kazi wameanza clearance. Lakini tumeendelea, tumekuja hapa Muhoro ambapo hapa panajengwa daraja la kuvuka mto Muhoro. Linatoka daraja upande huu wa barabara ya kusini inayoenda mpaka Lindi mpaka Mtwara, na daraja hili linavuka maeneo haya, inaunganisha na barabara ile ya kwenda Lindi kwenda vijiji vya mwisho karibu na bahari. Kwa hiyo kuna kilomita 35 kutoka hapa ya barabara kwenda kijiji cha mwisho kule kinaitwa Kipokwa inaitwa Mbwera kwenda kule. Lakini hapa palikuwa na tatizo kubwa la hili daraja kuvuka hapa. Kuna daraja la pembeni lilijengwa liko pale, lakini limekuwa likiwa fupi, halitoshi, maji yanapita juu. Wakati wa mafuriko yalivyotokea mwaka huu, mafuriko makubwa, eneo hili unaloliona, ukiangalia ile nguzo pale, tulikuwa tunapandia boti pale na kwenda upande wa pili. Hizi nyumba zote zilikuwa zimejaa. Kwa hiyo sasa daraja la hapa ni maalum ambalo litanyanyuliwa tuta la barabara kutoka kule kwenye barabara inayoenda Lindi, itanyanyuliwa tuta level kubwa mpaka ipite pale juu kwenye, na daraja litakuwa juu sana ili maji yasiweze kupita juu. Kandarasi anayejenga hapa anaitwa Mark Contractors, na hii kazi alianza, tuliweka jiwe la msingi mwaka jana mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 1, utaliona jiwe liko pale. Na kazi hii ilikuwa akamilishe mwezi wa 7 mwakani. Lakini kwa hali iliyokuja kutokea ile ya mvua, mafuriko yale makubwa, basi ameongezewa muda kidogo kwa sababu imebidi imemchelewesha, lakini pia kazi yenyewe nayo tumeiongeza baada ya kuona ile hali. Ile daraja lilikuwa lina mita 80, sasa litakuwa la mita 100. Kwa hiyo limeongezeka, kwa hiyo na kazi imeongezeka. Sasa tunatarajia akamilishe ifikapo mwezi wa pili mwaka 2026. Hapa mimi ninachosisitiza kwamba ahakikishe kwamba anafanya kazi usiku na mchana. Hata mwenyewe mkandarasi kiongozi mwenyewe nimempigia hapa, anasema anaumwa, hayupo sasa hivi. Nimempigia kumsisitiza kwamba hii kazi hakikisha anafanya usiku na mchana, na kipindi hiki cha ambacho hakuna mvua. Tunaweza tukawa na miezi 4 tu pengine ya kukosa mvua. Afanye kazi, anyanyue hilo daraja, hizo vitako viwe vimeshanyanyuka ili aweze kufanya kazi kukamilisha ndani ya wakati. Na hizi barabara zote tutazijenga vizuri mpaka maeneo yale na upande wa kule mpaka kijiji cha pili kila taongezea lami. Kwa hiyo tusisitiza ni kwamba ubora uwe kazi za ubora unaotakiwa, na ndilo ambalo mimi nalisisitiza na kwa wenzangu wa TARURA. Hatutaki tuwe tunajenga kitu leo kesho kinabomoka. Kama unataka kujenga kitu imara ukaona unataka kujenga kilomita 100 lakini fedha zote ya kilomita 100 useme ngoja nilipue kilomita 100. Jenga hata 50 kwa viwango vinavyotakiwa ili hiyo barabara idumu milele. Tunavyojenga hatutaki kujenga tunajenga milele. Jenga leo najua nikae hata miaka mingi bila kuja kuendelea kujenga hapa, vinginevyo unakuwa umepoteza fedha.